Sasa hivi tu wameenda makaburini kuzika.
Unataka kunifahamu mimi ni nani au unataka nikusaidie juu ya matatizo yako?
Naomba kwanza msaada. Ili gari ameniuzia Doto magari alafu sielewi elewi.
Babako anaumwa sana.
Mbona kama sielewi?
Hey!
Hapo ndipo tatizo linapoanzia.
Ataweza kunisaidia kweli huyu?
God damn it!
Dada, mimi mwanamke mwenzio, nionee huruma.
Ulichokiona hapa usiseme.
Nilichokusaidia usiseme.
Na laiti kama ningekuwa na mtoto, mbona ningeshakuja kuwapa taarifa wazazi wangu?
Nakupenda.
Usiseme.
Sijafanya kitu kibaya tu, kumbukumbu niliyokuwa nayo. Let's go. Narudi, au sio? Nisubiri.
Eti let's go. Ile suruali ile ya Chino 101, Chino 101. Ikiwa amevaa yeye na Dogo Noma pale wanashake. Bongo talila lila. Se nimepata ndugu ese.
Simba mweusi
Wananiita nani? Oh,
Simba mweusi.
Anatujua, anatujua. Anatujua kivipi?
Kule tulipokuwa tunakaa mjini, yule tena alikuwa sio kunijua tu, yule ni shemeji yangu, alikuwa shemeji yangu kwa yule mdogo wangu. Na
sasa ukijijini kafuata nini ndugu yangu? Mbona anataka bwana aliingia ruba huyu?
Na ndio maana nikaona kama shughuli imeingia mdudu. Ukaona nimeshindwa kumhudumia na kumfanya aondoke. Kwamba mimi si chizo, mbona mimi sitaki hela. Sijui hela, niko hapa kutafuta nini? Au nimekuja kuuza sura hapa? Niko hapa kwa ajili ya kutafuta hela na naitaka hela vizuri tu, ila hela ile nikaona ya moto.
Sasa kama anatujua hapa inakuwaje ndugu yangu? Sikuzalilika huko.
Basi ndio kama unavyoona leo biashara ilikuwa mambo ndo yamebaki hapa.
Ndugu yangu, nikajua tena leo tumelaza tena. Nikajua tumebakisha tena mabuyu mawili, kumbe tumemaliza.
Nayaweza. Sasa hivi limekuwa
vipi? Mbona kama kuna kibunge hapa?
Hey. Tafanyeje tena? Ndio kubwa. Wenyewe wanasema ndo mambo kubwa kubwa, kishakuwa ndo umekuwa. Bana mama, kama unavyojua. Mimi bwana na Kine ni ndugu. Ni marafiki wa damu. Kwa hiyo mama, mpaka umeniona huku naona shangaa, hata mimi nimeshangaa, lakini kutokana sisi wote tatizo letu ni moja. Kwa hiyo nilivyoona mama anampambania Kine na yeye simu yake alivyonipigia nikaona hapana, mimi huko lazima nije huko. Nije nishuhudie mbivu na mbichi. Ndio maana mama umeniona huko. Na niko full. Umeona? Niko full full.
We Binyangema. Mtamu.
Nitakuelekeza kaue. Mwanangu. Hii dunia usimtukane mtu. Yaani unaweza kukutana na mtu sehemu hukutegemea.
Biashara tu.
Hapo sawa. Nikajua labda kuna mjadala mwingine, ila kama mjadala huo safi. Hivyo ndo ninavyotaka. Yaani biashara mnanyenyekea inaenda chapu. Sawa na saizi. Yaani unajua ukiipenda kazi yako, na yenyewe nakupenda. Umeona? Pesa inaongezeka. Mimi napenda mambo kama hayo. Na hapa sasa nimetoka huko beach, nimepata sifa zenu hizo. Hatari.
Bila shaka huyo ni mie. Nipe sifa zangu.
Hasa hapa Dambigiri. Mama anakuambia unasifiwa vibaya mno. Eti unamwona yule ndugu yako, usimuone vile huyu hapa mwili mkubwa kama semitela, lakini kwenye yale mambo yetu mama ni mdogo kama taxi. Nikamwambia nikacheka. Nikasema kumbe ndugu yangu umo.
Mimi ndo Mbigili baba. Acha niwachome. Na haya ndo maji ya jioni. Jenge kwa maji ya asubuhi. Acha niwachome. Acha niwavue kama samaki. Wao si wapo baharini?
Mimi natokea nchi kavu.
Na mama, bora hata nilivyokutana na wewe. Yaani hapa nashukuru, maana nimehangaika na notreki huku, kumbe ni matatizo kijiji hiki, sio hajaweka mnara, sio inakuije. Nimeteseka kweli kweli. Haya,
Umeteseka lakini ushafika mwanangu. Ondoa shaka. Kine yupo, ila Kine kakutana na ndugu yake. Kukicha asubuhi wanaelekezana mji.
Basi mama, hapa nimeshukuru na anasema hapa sasa nimepumua. Naona safari yangu nishafika. Haya nanyi wapi na kijua kaliki, maana da hiki kijua. Mama, naona nimepiga koti na nguo yangu nyeusi nachomeka.
Mimi niko na ndugu yangu hapa. Huyu pia mama yako huyu.
Ah, hii sura songeni.
Sasa mwanangu, hata nikisema nikuelekeze nyumbani hapa, hutamkuta mtu. Tuongozane pamoja tukamtafuta huyo kijana. Tukimpata sawa, atukumpata basi tutarudi wote nyumbani.
Ah. Kwa sasa mama ili jalamba na mimi niongoze.
Hivyo hivyo.
Ah, ikakutangaza dini. Wale wanajitoleaga toleaga wale Bwana Yesu, mama unaona ile kodi.
Ila una upendo na mwenzio.
Ah. Twende mama.
Narudi hapa kwa ndugu yangu. Na wewe una sifa zako dada. Maana nasikia ukiwa pale kati sauti yako tu nyororo. Dada kama unatoa nyoka pangoni basi mtu anapagawa.
Nilijua tu umezunguka ila za kwangu hizo.
Nenda huko.
Shoga yangu umejitiatia tu, hata ilikupo sifa sio zako upo. Lakini tuendelee na kurudi nyuma shoga yangu. Haya. Na huu msala una uzimaji?
Hilo ndo la maana. Hayo mengine yote yalikuwa tu kichwa cha habari. Mimi ndo nawaza huyu bibia akija kujua nimenyima mtu huku itakuwaje?
Ndo ufyate mdomo wako. Maana ukishagonga vile vyombo vyetu ushaanza parata parata, unabwatuka bwatuka, ukitoa siri utaijua mwenyewe. Mizigo utabeba wewe. Mimi utanyacha hapa hapa shoga yangu. Ujikaze.
Siku hizi nimekuwa najua kwenda na wakati.
Ujikaze.
Karibu sana.
Alhamdulillah, pumzito. Acha.
Mama, karibu sana.
Asante mwanangu za kutangulia.
Tunamshukuru Mungu japokuwa mambo hajakaa sawa mpaka mama akaamua kukupigia simu naye kusema kwamba anatakiwa Bikawia aje hapa.
Nashukuru mwanangu, kwanza nimefika salama, angalau safari yenyewe ilikuwa misukosuko, lakini nimefika, namshukuru Mungu. Unajua mwanangu, uchungu wa mwana ujuae mzazi. Siwezi kukuacha mwanangu, tupo bega kwa bega.
Ila Kine au kukwenu huku mtandao zero.
Bwana Mabozi.
Umri tena unaenda, viungo vinakaza.
Kwa umri gani? Au unaona unataka kujiingiza kwenye uzee na wakati mambo yako yanafanya hivi?
Mimi tena wa leo. Tukianza kuhesabiana vijoti niloruka hapa hivyo wewe ile miaka toka miaka ile unafikiri mambo ya mchezo mchezo.
Kwa hiyo ina maana toka siku ile ulivyotoka hapa ndio nakuona leo tena. Tena habari zako ninazo. Ndugu yangu wewe umetoka hapa umeenda kuoa mjini. Umetaka vitu vya mjini tena sio huko. Alafu ulivyokuwa tabia mbaya hata kututaarifu basi anase tukamchukua huyo wifi.
Yaani wewe ukosi jambo wewe. Mtu akija hapa tu unaacha kumpa vitu anavyovifuata unaanza mambo ya lawama. Haya, mimi hizo habari zangu unataka kuniambia mimi au sio? Habari hizo unaniambia hizo unanilaumu vipi? Wakati hapa ndo sehemu yangu ya starehe yangu, ndo sehemu yangu mimi ninaruka vijoti. Haya, nimekuja kutaarifu shughuli hapa kuna kijoti nitakachokipata.
Huku mtandao hakuna kabisa, yani kijiji chenu cha mwisho cha mwisho katika vijiji vyote. Jamani, nimezurura, nimehangaika, yani hatimaye nimekutana na hawa mama.
Sikia, sio hawa wamama. Huyu hapo unayemuona ni mama yangu mzazi. Na yule mama aliyeingia ndani ni mama mkwe wangu, nadhani unamfahamu vizuri.
Yule namfahamu jamani.
Ehe, sasa kusema wale mama unakosea. Alafu lingine guza machachari kidogo. Niko na familia.
Mama shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Jamani, tumezunguka tumechoka. Matumbo yanadai saa hizi. Hakuna ugeni tena, wote wenyeji. Kine mwanangu, kanunue unga tuje kusonga ugali tule. Sikiliza Kine, hapo mbele hapo nimekuta meza ya samaki pale, nunua na samaki baba.
Sasa Swaiba, wewe nisubiri hapa, naenda kuwaiunga haraka sana alafu narudi. Muda sio mrefu sana.
Kaka, mimi sijachoka. Twende tu kaka.
Eh?
Tupeane tu.
Umechoka na safari kaka.
Wewe Kine.
Eh?
Twende kaka. Mama tena.
Nitavuta bangi, nitakunywa mipombe, itakuwa sio cha maana sasa hicho. Sio sehemu zingine ya kuja kuleta mambo haya hapa. Ndoa ngumu babu.
Sawa, lakini kutaarifiana sio kubaya ndugu yangu eh? Aya, tuache. Niambie nikupe nini kwanza, alafu tuendelee na story.
Leo nataka kitu cha moto mpaka niungue koo. Kuna babu mmoja na kipara na madevu madevu, unamtambua? Kama yule niletee vitu vyake.
Sawa, napenda mimi mambo hayo mabosi we.
Chabuku tu, chabuku.
Kuna habari nzuri. Kuna mtoto mmoja mkali yuko hapa. We, mtoto ana sauti nyororo ya kumtoa nyoka pangoni. Ni mzuri, kapanda hewani, ana mwili mwili fulani kama mie hivi, lakini ana rangi ile adimu mwenyewe, wanasema rangi ambazo hazinunuliwi dukani.
Ndio rangi zangu hizo.
Yaani anachoma yuko hivi. Ukimgusa tu cha unarudi mwenyewe nyuma.
Tulia hapo hapo katika kuchoma hapo. Hapo hapo kwenye kuchoma. Unajua vitu vyangu mimi nisharuka kijote akatoe msichana zao za hivi tena mzee jua lishakuchwa. Yuko kama wewe. Unaweza ukaniambia vijana viziwa pa kuchoma unakaja ukaja kulikuta ziwa kama egea. Umeinama na kuziba pua usiku kama umelala naye kama mlalavi anakuua. Usiniletee matatizo sasa hivi lazima upatikane chuchu konzi, chuchu mapera, chuchu parachichi. Ndio nione raha mtoto wa watu. Sasa hizi ziwa kubwa lani na joto hili.
Anachoma. Chuchu iko hapo.
Uite sasa wanaweza kaja watu tena hapa mimi nikavuliwa jambo.
Haya. Ha! Kichanchede. Kichanchede. Njoo mdogo wangu njoo. Mtu huyo hapo umemwona?
Afadhali nilivyokukuta hapa. Ulichokifanya katika ulimwengu huu unakosea sana binadamu. Wewe ulimbaka demu wangu wazeni, nikasema labda pengine tamaa ya ukubwani, lakini kumbe hadi mama yangu mimi Bikauwe, chanzo cha kuzaliwa kwangu kumetokana na kubakwa kwa mama yangu. Tena wewe ndio ulimbaka mbwa.
Chumvi mwanangu, mbona unanizalilisha lakini? Na unafika mbali sana huko.
Mkuzalilisha mimi mwenyewe mbakaji mbwa. Hapo nitakuwa nimekutukana nimekosea. Sikiliza. Nasemaje? Kaka yangu Kine natakiwa kumtibu. Lakini mama yangu akija hauwezi kufanya naye ujinga unaofikiria.
Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Haya bwana, wewe huku umefuata nini? Shemeji yangu mimi uletoka kuoa juzi tu, yaani hata ile siku 7 hazijaisha. Bwana, kama wewe umekuja ubandani ambapo sehemu inapatikana vitu haramu tu, vinywaji, mapombe, wanawake wanaojiuza, umefuata nini? Naona unataka uniulie mdogo wangu. Naona unataka uniulie mdogo wangu kabisa. Sasa ni hivi baba, umemwona yule mpaka umempenda, yuko vizuri, hana maradhi, hana doa, hana lolote. Yaani ikatokea akapata malazi, mimi nina wewe. Nakwambia nalia na wewe.
Sasa nisikilize vizuri. Sikilize vizuri tu. Sijali hapa kugombana. Sitaki fujo shemeji yangu. Hivi mimi na wewe unarusha vijoti, nani anaweza akauvaa ugonjwa haraka? Alafu mimi sikuja kufuata vijoti hapa shemeji yangu. Mimi starehe yangu huyu anaijua. Mimi ni kilichonileta hapa kuja kunywa pombe na kuchukua ganja. Sasa wewe tena umeyatoa wapi maneno hayo shemeji, moto kunieleleza? Eh? Kama nimezaa albino saa hizi.
Hivi unajisikia unachokiongea wewe? Sasa narudia tena kwa mara nyingine. Yule kiumbe yule akipata magonjwa, mimi na wewe baba, mimi na wewe.
Na endapo atakapotaka kufanya hivyo vitu, unajua mizimu imenikubali kiasi gani. Mie ndo mlisi wa mizimu ya ukoo wenu, mtoto wako pekee niliyochaguliwa. Ukiniletea upuuzi, nachoma moto kila kitu, matunguli yako mbwa.
Chumvinyingi mwanangu, mkoba usichome moto. Kumbuka wewe mwenyewe umechaguliwa na mizimu. Mwanangu, alafu leo uchome mkoba, kuna nini kitachotokea?
Sasa kama hutaki mimi nifanye hivyo, unatakiwa kumtibu kakaangu, lakini pia natakiwa kuwasaidia familia yangu. Utambue kabisa huo ndio ukoo wangu. Wewe unatamani kuniona kila siku niko peke yangu. Nipe 2000 kwanza, na kama hujanipa ningechoma moto kweli. Sasa iko nilichokuagiza, fanya hivyo hivyo, unanijua mbabu.
Siku hiyo ndio utajua kama mimi kichenchede hauna.
Shemeji, usinitishe. Hizi taarifa ukizichukua ukaenda kumpelekea mdogo wako, nia na mazumuni tugombane. Sasa na mimi nitamfikishia taarifa yako kama unarusha watu vijoti. Si mchuzi wa mbwa huu. Mtishe.
Huyu bwana vipi huyu? Kavurugwa eh? Yaani nataka ni ule ndugu yangu kiwepesi, mambo yenyewe huku naelewa vizuri.
Ndugu yangu, mimi habari za kuharibiana biashara siziwezi kabisa na sitaki. Ushanipotezea mteja yule pale anaondoka. Kitu hiki hapa kakiacha. Asubuhi hii jamani, tunaweza kuharibiana biashara kulikoni? Eh?
Sawa, nimekusikia. Mteja anatakiwa anyenyekewe na tuko hapa kwa ajili ya kuwahudumia wateja ili tupate pesa. Lakini kuna muda pesa nyingine hizi zina madhara. Sio kila pesa ni ya kuikumbatia. Mimi siwezi kumvulia nguo mtu ambaye najua ana madhara, ni mtu ananifahamu. Yule mimi ni shemeji yangu, nawezaje kulala na shemeji yangu?
Jamani, watu wawili wawili ama nafananisha, ila ndo huyu huyu wa ubani Mahuba.
Ni yeye.
Hii ni mkalia nyonga.
Ni yeye.
Ndiye.
Mambo.
Wewe ni chumvinyingi ama ni Kine?
Ah, mimi ni Kine, lakini chumvinyingi ni mdogo wangu. Wanatufananisha sana. Ni mimi hapa shemeji. Mimi hapa shemeji yako.
Hey, haya, na hilo shemeji kivipi?
Huyu ndio Kine, usikatae. Ndio huyu huyu alotuunganisha sisi tukawa hivi. Sasa kusema shemeji kwa nani vipi? Kwa hiyo asiite shemeji akatoa shemeji yake. Kwangu mie.
Wewe nisikilizeni nyie kima wawili. Sasa hivi nina ndoa yangu. Sawa, sihitaji mtu yote aniingilie katika maisha yangu. Nina mume wangu nampenda na wala sihitaji kima yoyote. Sio tumeelewana? Na hapa nilipo ninaenda kumtekea mume wangu maji nikamchemshia apate kuoga. Na alafu wewe, mimi sio shemeji yako. Kama ushawahi kusikia kuna ex shemeji au hujawahi kusikia, wewe ndio utakuwa wa kwanza. Kima wewe.
Pole sana. Nisikilize nikwambie. Mpiganaji mzuri ni yule asiyodharau silaha yake.
Maana uwanja wa vita si wa raha wala kicheko. Achana naye. Kama yeye kaonyesha apendi, basi achana naye, fanya maisha ya mtu mwingine.
Ila mimi sikubali.
Sasa utakuwa unalazimisha mapenzi kaka. Hayo mambo ya mshipuli hayo. Kubaliana tu na hilo jambo.
Kwanza hiki kitendo cha kunikuta hapa tu ni tatizo. Yaani ni tatizo kubwa sana kwa sababu hizi habari hazitokuwa zimeishia hapa tu, naelewa. Haya mambo ya familia mimi najua vizuri. Sijui unanielewa? Yaani mimi mwenyewe sura yangu tu nimekaza tu hapa, lakini sijui sura yangu naiweka wapi. Namwangalia vipi yule mtu nikija kuonana naye?
Hivi wewe ndugu yako tena ushasema shemeji yako, kuna kipi cha ajabu hapa? Watu wanaruka na binamu zao kaka zao, wewe unachoshindwa ni nini? Wewe unasema shemeji, shemeji wewe si unakula tu hiyo. Tena umeshaniharibia mteja mkubwa, yule ni memba wa hapa, unaniharibiaje mteja? Alafu sitaki mambo ya ajabu kwenye biashara yangu, naomba ujali biashara yangu. Hizo habari zako za ushemeji sijui ndugu si peleka huko.
Kweli wewe hujui binadamu. Wewe unajiangalia wewe tu na maisha yako ya kwako yakuendee. Yaani kwamba kweli mimi niko nini? Yaani uko lazima mimi nikae nidhalilike nikaale na shemeji yangu ili upate pesa? Kweli unaongea vizuri na wewe? Unajisikia kweli unachokiongea wewe?
Huyu mshenzi analetea mambo yake ajabu, ameshaanza kunipanda kichwani. Sasa dawa yake ipo jikoni inachemka. Mshenzi mkubwa huyu.
Binyangema, nilikwambia mimi tutahangaika hatutompata. Wewe ukang'ang'ania, oh, twende tutampata tu. Hebu angalia jua lilivyotutwanga, haya tumempata.
Kwa hiyo unanitoa akili sasa.
Sikutoa akili, lakini sina kwambia ndugu yangu, miguu hapa mimi mwenzio yote inawaka moto.
Na hizo lawama zinakuja kwa sababu hatujampata. Lakini tungempata sijui kama ungenilaumu.
Hapo sasa tungempata. Lakini wewe si ndio uling'ang'ania hichi kijiji kidogo, umekiona sasa kilivyokuwa udogo wake. Kajificha wapi kwenye pango?
Tumefanya mazoezi bibi we.
Tuachane na hayo. Hii nyumba naona haina hata mwanamke. Na sisi ni wanawake, kwa hiyo mwanamke hana ugeni anapofika sehemu. Hapa tukae tuwasubiri wale watoto watuletee unga, tusonge ugali tule, mambo mengine yaendelee.
Na utapika bika huyu.
Nini? We, nilivyochoka hivi mwenzangu pika tu.
Nionee huruma mwenzako, siku ya ngapi niko huku?
Siku ya ngapi? Lakini mimi nilikuwa sijafika. Sasa jamani, mgeni mimi kwanza, mimi mgeni upike. Ushakuwa mwenyeji.
Basi nitapika kwanza, wewe leo mwali wangu. Napika ugali nawekea sahani moja na Dr. Simba atakapokuja. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi, mimi nitapika.
Umeanza. Tumeanza vizuri unanichefua toka. Sasa kuzingua sasa hivi. Watu wameona Dr. Nyani. Dr. Simba. Nimeshafika mimi hapa. Uniona eh?
Sasa kama umefika.
Sasa hivi tu wameenda makaburini kuzika.
Unataka kunifahamu mimi ni nani au unataka nikusaidie juu ya matatizo yako?
Naomba kwanza msaada. Ili gari ameniuzia Doto magari alafu sielewi elewi.
Babako anaumwa sana.
Mbona kama sielewi?
Hey!
Hapo ndipo tatizo linapoanzia.
Ataweza kunisaidia kweli huyu?
God damn it!
Dada, mimi mwanamke mwenzio, nionee huruma.
Ulichokiona hapa usiseme.
Nilichokusaidia usiseme.
Na laiti kama ningekuwa na mtoto, mbona ningeshakuja kuwapa taarifa wazazi wangu?
Usiseme.